Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, ku like na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamu kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wananchi Young Africans, namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye ameripotiwa kutoridhishwa na hali yake ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans kutokana na kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini pia kukosa nafasi ya kwanza ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans, ambapo taarifa zinaweza kuwa Chama anatamani kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo aliwahi kung'ara na kujijengea umaarufu mkubwa kabisa, lakini pia kujiwekea heshima kubwa sana, na inadaiwa kuwa tayari ameanza kuwasiliana na baadhi ya viongozi wakubwa kabisa na wenye maamuzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kujadiliana nao uwezekano wake wa kuweza kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alipohamia Yanga, Chama aliamini kabisa kwamba anaweza kupata mafanikio makubwa ukilinganisha na Simba, lakini pia aliamini kabisa kwamba kupitia klabu bingwa barani Afrika basi anaweza akajiuza zaidi, lakini pia anaweza akapata umaarufu zaidi, lakini pia anaweza akafanikiwa kwenda mbali zaidi katika maisha yake ya mpira. Lakini matarajio hayo hayakutumika vizuri, lakini pia hayakutimia kutokana na Wananchi Young Africans kuweza kuondoshwa katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika na kubaki katika ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, lakini pia katika CRDB Bank Federation Cup. Sasa huku kote bado mwamba Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka bado hapati nafasi ya kuanza, kwa maana regular starter, kwa maana kuanza katika kikosi cha kwanza ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans. Lakini Tesi inasema kwamba licha kwamba hakuna tamko rasmi, lakini pia taarifa ni kwamba anatamani kurejea sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Simba. Naamini kabisa kwamba mafanikio ambayo alikuwa nayo ndani ya Simba huenda akaendeleza zaidi kuliko ambapo alikuwepo ndani ya Yanga. Yani kutoka Simba kwenda Yanga ni kama amedidimia chini zaidi, yani hajaongezeka, yani hajasogea. Kwa maana alipokuwa Simba anasema kwamba ni afadhali kuliko sasa hivi ambapo yuko ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans. Weka maoni yako hapo kwamba Clatous Chota Chama kurejea unyamani, lakini pia nafasi ya Clatous Chota Chama ni kweli kaisha, ama tuseme kabisa kwamba ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans kuna mastaa wengi. Kwa hiyo kwa mwalimu kumchagua Clatous Chota Chama ni vigumu, lakini pia inaweza ikawa ni ngumu pia kwa upande wake. Tupe maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kinamkuta mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Itakuwaje pia kirejea unyamani, ama itakuwaje pia kirejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambako anawasiliana na viongozi yeye mwenyewe moja kwa moja kuona namna gani anaweza akarejea ndani ya kikosi hicho, ambapo nafasi ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans inakuwa finyu sana kwa upande wake. Weka maoni yako hapa kwenye hiki ambacho kinaendelea kujiri kwa Clatous Chota Chama, lakini kikumbuka kwamba mpaka hivi sasa katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kufuta posti zote ambazo yupo na klabu ya Wananchi Young Africans, ukitoa zile ambazo wamemtagi kwa maana wamemtagi kama klabu, lakini pia wamemtagi wachezaji wenzake, lakini picha zingine zote amezifuta, zimebaki picha za timu yake ya taifa, lakini pia na picha zake mwenyewe binafsi, lakini zingine za Yanga ameweza kuzifuta kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Sasa hii inaashiria kwamba huenda tukatarajia lolote kutoka kwa Chama, kwa maana mwishoni mwa msimu huenda kuna jambo lolote linaweza katokea kwa Chama, ama akaelekea upande wowote ule, akarejea Tanzania, akabakia Tanzania, kwa maana kwenye klabu yoyote kama Simba na nyinginezo nyingi kabisa katika ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, ama akaondoka kabisa katika ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Yote inawezekana, ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri tuone kipi kina kipi, lakini pia kipi kinakwenda kujiri. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.